Unaweza ukatengeneza pesa kwenye mitandao ya kijamii kwa namna kubwa mbili au tatu. Mbinu ya kwanza ni kuuza bidhaa au huduma zozote. Mbinu ya pili ni kuongeza followers au kutengeneza audience au kuwa influencer, alafu ukaanza kuuza matangazo, yaani watu wanakutafuta wewe, unawatangazia vitu vyao au bidhaa zao. Na mbinu nyingine ni kwa kutengeneza content ambazo unalipwa na hiyo mitandao, labda unaweka video YouTube alafu unalipwa na YouTube, pamoja na mbinu nyingine nyingi, lakini leo tunaenda kuongelea hizi mbinu tatu. Okay, sasa sio kama tutaziongelea sana, lakini nataka nikuelezee kwa nini nakuelezea. Okay? Okay, so kama unafanya hivyo vitu vyote, unahitaji vitu vikubwa kadhaa ili uweze kufanikisha biashara yako. Kama una bidhaa unauza, kuna vitu unahitaji kufanya ili uweze kupata wateja wa bidhaa zako. Cha kwanza, inabidi akaunti yako ya Instagram au Facebook au TikTok au mtandao wowote uwe na muonekano ambao unavutia watu na unawashawishi na unafanya waone kabisa kwamba bidhaa au huduma yako ni bora kuliko ya watu wengine. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unahitaji kuwa unatengeneza content kila siku, au unahitaji uwe na mbinu yako ya binafsi ya content ambazo zinakuletea watu kwenye akaunti yako. Cha tatu, inabidi uwe na offer nzuri, uwe na kitu ambacho unakiuza ambacho kinawashawishi watu waje kwenye himaya yako, waje kwenye biashara yako, wakutafute, wakuelewe ili waweze kushawishika na kitu unachokiuza. Pamoja na engagement, uwe na engagement pamoja na vitu vingine vyote. Okay? Kitu kingine unachohitaji ni kujenga community yako. Yaani unahitaji kujenga kuwa na watu ambao wapo ndani ya jamii yako. Ndio maana kila mtu sasa hivi ana group la WhatsApp. Unaweza kuwa na group la WhatsApp ambalo watu wanakulipa kuingia kwenye group la WhatsApp, au wewe unawakusanya watu kwenye group la WhatsApp alafu unawatangazia. Hiyo ni mbinu mojawapo, kwa sababu ina maana watu wanakuwa wana ukaribu na wewe na brand yako. Sasa kitu kingine unachohitaji kufanya ni kujenga brand yako binafsi. Unabidi ujenge brand yako binafsi, unabidi ujitangaze, kwa sababu ukijitangaza then watu wanaokufahamu wanawezekana kuwa wateja wako na vitu kama hizo. Sasa mimi nimefundisha wafanyabiashara wengi kutangaza na kukuza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Kama wewe unifahamu, mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mwanzilishi wa Zili Marketing Partners, na nafundisha wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sana sana nawasaidia waweze kujenga mifumo inayowasaidia kufanya biashara zao hata wakiwa hawapo ofisini, wakiwa hawapo dukani, wakiwa hawapo nyumbani, unaweza ukawa umesafiri lakini biashara yako ikaendelea vizuri. Okay, kwa mfano hapa sasa hivi nipo ofisini, lakini ni kwa sababu unaangalia video, ila nina uhakika sasa hivi sipo hapa nilipo. Yaani sasa hivi unapoangalia hii video, labda nimesafiri nimeenda Mwanza kuwaona wateja wangu, labda nimeenda Arusha kwenda kuwatembelea wanafunzi wangu, kwa sababu huwaga nawatembelea wanafunzi wangu, labda nimeenda Bukoba nyumbani kwetu na vitu kama hizo. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho ninatamani hata wewe uwe nacho. Yaani uwe na biashara ambayo unaweza ukaifanya ukiwa popote. Sasa kama mitandao ya kijamii, kama simu, kama teknolojia, kama internet, kama hivi imekuruhusu, basi inawezekana ukajenga biashara kubwa ya namna hiyo. Na mimi lengo langu ni kusaidia wewe uweze kujenga biashara ambayo unaweza ukaifanya ukiwa popote. Sasa uwe unauza bidhaa, uwe unauza huduma, au wewe ni influencer, unaweza ukafanya vitu vyako hivyo, unaweza ukafanikisha hiyo biashara ukiwa popote pale. Sasa kwa hii kipindi chote ambacho nimefundisha wafanyabiashara, nimegundua kuna mambo ambayo waga wananiuliza sana hawa wafanyabiashara. Kuna mambo mengi ambayo waga tunayatatua, kuna vitu vingi ambavyo nawafundisha, ikiwemo kuanza kujifunza jinsi ya kutengeneza mbinu yako, strategy yako. Kingine, unajifunza jinsi ya kutengeneza content. Kingine, mtu anajifunza jinsi ya kuengage, kujibu comments, kuongeza comments, kufanya watu wa comment kwenye content zako na vitu kama hizo, kutengeneza content ambazo zinavutia watu ambao wanaweza wakawa wateja wako, ili hao wateja washawishike kununua, kushawishi hao wateja ili waweze kununua vitu vyako, kuzungumza na watu DMs ili uweze kuwashawishi wanunue vitu vyako na mambo kama hayo, pamoja na mambo mengine mengi ambayo inaweza nisiyazungumze kwenye hii video. Sasa kwa kuwa naulizwa sana maswali na wafanyabiashara na wateja na wateja wangu pamoja na marafiki zangu, nimeamua kutengeneza community. Sasa ndani ya hii community ni community ya wajasiriamali. Nawaita wajasi, ni wafanyabiashara ambao wanajifunza jinsi ya kutangaza biashara na kukuza biashara zao, lakini wanatumia teknolojia na wanatumia mifumo tofauti za kuongeza mauzo. Sasa hii community nimeitengeneza, ipo online tayari, na unaweza ukai access hiyo community kwa click link ipo hapo chini. Nimekuachia link hiyo. Ukiclick hiyo link utapata offer ya siku 7. Kwa siku 7 utaingia kwenye hii community, utajifunza vitu vyote ambavyo tushajifunza bure kabisa. Ukiamua kuendelea unaweza ukaendelea kwa shilingi 50,000, ni kama 49,000 hivi kwa mwezi. Lakini ukilipia kwa mwaka, ukiamua kulipia kwa mwaka utapata madarasa makubwa zaidi ambayo waga nawapa wateja wangu. So tuna madarasa tofauti tofauti. Utapata darasa la strategy, utapata masterclass ya content creation, utapata masterclass ya personal branding, utapata masterclass nyingine nyingine nyingi, ikiwemo masterclass ya analytics pamoja na masterclass nyingine na masterclass za AI.
Lakini ukilipia kwa mwezi au ukiingia sasa hivi na ukaingia bure, utapata yale madarasa ambayo madarasa mengi sana. Na madarasa mengi sana mle ndani ya hii community. Lakini ukiamua sasa kujiunga kwenye hii community, ngoja kwanza nikuelezee jinsi utakavyojiunga kwenye hii community, okay? Utakachofanya ni utaklik hiyo link hapo chini na itakupeleka kwenye huu ukurasa. So nitashare na wewe hapo kwenye screen huu ukurasa, ngoja ni record screen ili uweze kuona, okay? So ukiklik hiyo link itakuleta hapa kwenye hii page, hapa kwenye Zream Club kwamba nimekuinvite. Kwa kuwa nimekuinvite, sasa hapa imekwambia unaweza ukalipia kwa mwezi au kwa mwaka, utachagua wewe. Lakini kuna free trial ya siku 7. Okay? Free trial kwa siku 7 unaweza ukajifunza bure. Okay? Yaani unaweza ukawepo kwenye community bure. So utakachofanya utaingiza kadi yako kama ikitokea umeamua kuendelea, hela itakatwa kwenye hiyo kadi. Lakini kama hautaamua kuendelea, basi ina maana itabidi ujiondoe kwenye community kabla ya siku kufika, yani kabla ya ile siku ya 7. Okay? So utakachofanya ni utaingiza hapa kadi yako. So mimi kwa kawaida mimi waga nafanya natumia Selcom. So nitaingia kwenye Selcom Pesa. Selcom inaniruhusu mimi kufanyaje? Kufanya vitu. So unajua tena inaniruhusu kulipia vitu online na inaniruhusu kutumia matangazo ya kulipia na okay, so utakachofanya nitaingia kwenye hapa kwenye my account, alafu kwenye my account hapa juu kuna sehemu ya kadi tofauti tofauti, kadi tofauti tofauti, kadi tofauti tofauti. Okay? So nitachagua kadi. Kwa hiyo nitachagua kadi ambayo nitalipia hapa, nita copy zile namba, nitaweka hapa zile namba, nitaweka na mwezi, nitaweka na mwaka, nitaweka na vitu kama hizi zile namba, CVV, then nita start free trial. Sasa ukianza free trial, ile free trial itakuleta kwenye group tayari huko. Sawa, sasa hapa nasubiri load inilete kwenye group. Ukiingia kwenye group yatakayojiri ni kama ifuatavyo. Okay? So niko nasubiri hapa iload, lakini itakuuliza haya maswali. Sasa haya maswali utajibu. Kwa nini unajiunga kwenye hii community? Utaelezea kwa kina. Sasa haya majibu yako yatanisaidia mimi kuweza kujua changamoto yako ili nijue kama nikitaka kutafuta kukusaidia au nikitaka kutengeneza video special kwa ajili au darasa special kwa ajili yako kutokana na changamoto ulionayo, niweze kujua changamoto yako. Okay? So utajaza hapa. Ukishajaza utaingia kwenye group. So kwa mfano hapa nitajibu labda nitajibu nataka kuanzisha matangazo ya kulipia, nahitaji kujifunza. Okay? Alafu hapa kwenye level ya biashara, mimi nafanya biashara ya huduma. Kama unauza bidhaa, utaklik hapa kwenye nauza bidhaa, utaklik hapa kwenye ukishamaliza, changamoto gani kubwa ambayo inakusaidia ni ambayo unakumbana nayo ni labda wananitafuta DM lakini hawanunui. Okay, sasa mimi naelezea fast hapa ili tuende mbele, lakini unaweza ukafanya hivi chap. So ukiklik hapa kwenye join group, basi tayari utakuwa umeingia kwenye darasa. Sasa ukiingia kwenye darasa, utaangalia video ya dakika ya sekunde 60, utapost uta like content na vitu kama hizo, uta download app. Hakikisha una application ya hakikisha ukishaingia hapa itakupa link ya kudownload application. Okay, so sasa cha kwanza utaingia kwenye darasa. Sasa kwenye darasa ukiingia hapa juu kuna sehemu imeandikwa classroom. Okay? Hapa juu kwenye community kuna vitu vingi vingi vya kufanya. Kuna sehemu ambapo waga tunafanya discussion, kuna sehemu ambapo tuna share wins, labda mtu ana kitu ambacho kimefanikiwa vizuri, labda engagement yake imeongezeka na maswali na vitu kama hizo. Kuna sehemu ya maswali, kuna sehemu ya kupiga story hapa, tunapiga story kama kawaida. Haya, kwenye darasa sasa. Ukijiunga kwenye darasa, cha kwanza utakutana na haya madarasa ambayo wewe utapata kama utajiunga kwenye ile kama utaamua kuchagua ile selection ya mwezi. Kama utajiunga kwa mwezi, then utapata haya madarasa. Utapata hii challenge ya tumia AI kuuza challenge ambapo unajifunza. Kuna madarasa haya matatu haya. Darasa la kwanza unajifunza jinsi ya kutengeneza tangazo. Darasa la pili unajifunza, siku ya pili unajifunza jinsi ya kuandika hilo tangazo. Siku ya tatu unajifunza jinsi ya kulaunch hilo tangazo au kulifanyia settings mnazita. Okay? Ukishamaliza hapo unaingia kwenye hili darasa jingine. Hili darasa la masaa kama 10. Humu ndani unajifunza njia rahisi za kutangaza biashara yako mtandaoni. Darasa hili hapo la dakika 41. Hili darasa jingine jinsi ya kupata mteja wako wa kwanza. Darasa lako la dakika 33 pamoja na madarasa mengine ya kuongeza mauzo na vitu kama hivyo. Okay? Lakini Kama ukiamua kulipia kwa mwaka, okay, ukiamua kujiunga kwenye hii program na kulipia kwa mwaka, utapata haya madarasa mengine. Okay, utapata hili darasa la masterclass, utapata hii masterclass ya strategy, utapata hii masterclass ya personal branding, utapata hii masterclass ya matangazo ya kulipia pamoja na mengine mengi. Lakini vingi kama wewe ndo kwanza unaanza utavikuta ndani ya haya madarasa ya kwanza. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Nakukaribisha sana sana sana. Pia tutakuwa na events humu kwenye community, tutakuwa na vitu ambavyo tunafanya kila wiki. Lakini pia tutakuwa tunakutana sometimes. Hapa Dar es Salaam tutakuwa tunakutana, kama uko mkoa mwingine, mkiongezeka kila mkoa basi tutakuwa tunakuja kwenye kila mkoa, tunajadili kuhusu biashara, tunapiga story. Lakini kwa kuwa tayari upo kwenye community, ina maana ada ya kukutana na wewe haitokuwa kubwa kama ya mtu mwingine ambaye hayupo kwenye hili group, okay? Pamoja na mambo mengine yote. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye hii community. Click link ipo hapo chini. Kwenye hiyo link itakuleta kwenye hii community, utajiunga. Baada ya hizo siku 7 ambazo nimetoa hii offer, baada ya siku 7 ambazo nimetoa hii offer, ambayo yani kwamba unaweza ukajiunga bure, ukajaribu ukaona vitu vilivyo kwenye group ukajifunza. Baada ya siku 7 tunapandisha bei, yani tunaondoa hizo free trial. Kwa hiyo kwa kuwa wewe upo hapa utapata hiyo free trial, lakini pia kwa kuwa nimepata followers 11,000 Instagram sasa hivi, nitawapa hao followers wangu wa Instagram hii offer pamoja na wewe. Kwa hiyo kama unataka kuchukua hii offer, jiunga kwenye group sasa hivi, utapata challenge, utapata madarasa ya kujifunza. Then kama ukiamua kuondoka kutoka kwenye group baada ya hapo, haina shida, unaweza ukaondoka kwenye group. Lakini kama ukitaka kujifunza zaidi, then utalipia shilingi 49,000 kwa mwezi, utapata yale madarasa, lakini pia utapata madarasa zaidi. Tuna madarasa zaidi ambayo tunaleta kila mwezi. Kuna madarasa ambayo hautoyapata mpaka ukae mpaka siku yako ya 8. Yani siku yako ya 8 madarasa fulani yanafunguliwa. Ndio unaweza kuya access haya madarasa mengine. Okay? So kwa hiyo kama unataka kujiunga kwenye hii community, karibu sana, karibu sana. Na yeah. Okay? Alright. Lakini pia wanafunzi wangu wengine akina Karen Shubi, kina Dr. Aurelia ambao sasa hivi wana followers wengi. Karen Shubi sasa hivi anakaribia followers 100,000, Dr. Aurelia anakaribia followers 20,000, Mr. Cody anakaribia followers 100,000, Elisha Naloi ana followers 144,000. Hawa wote ni watu muhimu sana kujifunza kutoka kwao. Watakuwa wanatoa pia mafunzo, watakuwa wanajibu maswali yako ukiwa na swali. Wao wanauza bidhaa, wengine wanauza huduma, wanaweza wakakusaidia. Lakini pia hata mimi nitakuwepo muda wote wa kukusaidia kwa sababu hii ndio biashara yangu, okay? Kwa hiyo kama unahitaji msaada, click link ipo hapo chini, usichelewe. Baada ya siku 7 tunafunga madarasa na yeah, alright, bye bye. Tutaonana darasani.